Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uni Media Tanzania, leo tuko katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam almaarufu kama DUCE. Tuko hapa kama mnavyofahamu, taifa kwa ujumla la Tanzania liko katika maombolezo makubwa ya kuomboleza kupotelewa na hayati JPM ambaye ni rais wa awamu ya tano. Kwa hiyo tumefika hapa kufanya mahojiano na mwanafunzi mmoja ambaye amefanya kitu kwa ajili ya kumwenzi. Mwanafunzi huyu anajikita zaidi katika kuandaa mashairi mbalimbali. Kwa hiyo kutambua mchango wa JPM, ameandaa shairi ambalo linamzungumzia JPM na kuzungumzia mambo ambayo ameyafanya. Yuko hapa akichukua masters yake, lakini pia akijihusisha na swala zima la utunzi wa mashairi. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Uni Media, kama mnavyoona tayari tuko na muhusika ambaye ametufanya tufike hapa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam, yani DUCE. Tuko naye hapa, tutapiga naye story, atatueleza nini anafanya, lakini nini anataka kuambia wanafunzi ambao wako vyuoni na kwa nini au aliwezawezaje kuweza kutunga mashairi lakini akijipa muda pia wa kusoma. Nimewambia kwamba anasoma masters, kwa hiyo unaweza ukajiuliza ni namna gani anaweza kumanage vitu vyake. Kwa wenyeji wa DUCE mnaweza kufahamu kabisa kwamba tuko mazingira gani. Haya ni mazingira ya magazetini, kwa sababu mimi pia ni mwenyeji na nimesoma hapa, kwa hiyo ndio maana nimewambia kwamba tuko sehemu gani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu natumia kama Yegela Njem kwa maana majina ya chuo, lakini majina yangu halisi tunaanza na Njem Yegela.
Sawa sawa.
Ni jina langu ni Njem Yegela, ni mwandishi wa mashairi. Katika umesema kwamba ninajihusisha na uandishi na balance vipi muda.
Ndio, ndio.
Kiukweli ni kwamba nimeanza kuandika mashairi 2018. Nakumbuka mwaka huo nilikuwa mwaka wa pili. Nilikuwa mwaka wa pili katika chuo hiki hiki cha Dar es Salaam ambao ni tawi la DUCE najulikana.
Ndio, ndio.
Umesema kwamba nasoma masters, ni kweli nasoma masters katika ngazi ya literature, yani kwa kozi ya literature kwenye kada hiyo hiyo ya elimu hapo.
Sawa sawa. Ningependa kujua wewe ni mtu ambaye ninavyofahamu umesoma literature na linguistics kama sikosei. Je, nimeona mashairi mengi umeweza kutunga mashairi pia ya Kiswahili. Umewezaje? Kwa sababu tunajua mashairi yanahitaji ufundi fulani wa lugha husika. Je, umewezaje kubalance? Nitegemea labda ningeona mashairi yako mengi ya Kiingereza kuliko hata ya Kiswahili, lakini naona umeweza kutunga mashairi ya Kiswahili. Umewezaje? Unaweza kuambia watu?
Kimsingi ni kwamba haijanipa tabu sana kuandika mashairi ya Kiswahili kwa sababu kwanza moja, ijulikane Kiswahili ni lugha ya taifa ya Tanzania ambayo inatumika sehemu yoyote ile, ukifika watu wanatumia Kiswahili.
Sawa.
Kwa kingine pia katika elimu yangu ya kuanzia shule ya msingi, sekondari kwa maana ya O level pamoja na advance, nimesoma Kiswahili. Kwa O level nimesoma Kiswahili kilikuwemo, advance nimesoma HKL kwa maana pale kuna Kiswahili.
Okay.
Kwa ule uwezo wa kuweza kutumia mandhari halisi ya lugha ya Kiswahili haijanipa shida. Kikubwa pale ni kuzingatia kwamba ninachokifanya ni sanaa. Kwa hiyo zile mbinu za kisanaa zilizopo kwenye Kiswahili ninazitumia kulingana na experience. Kwa literature na linguistics havijaweza kuniharibu kiasi kwamba nishindwe kuandika kwa lugha ya Kiswahili.
Okay, vizuri. Ningetaka kwenda moja kwa moja katika hii kazi ambayo umeifanya ya shairi, shairi ambalo linahusika kumzungumzia Magufuli, kuomboleza juu ya hayati JPM aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano, rais mchapakazi. Ningetaka kujua kwamba wazo lilikujaje katika yale ambayo umeyazungumza katika shairi, lakini pia ningependa kujua unamzungumziaje JPM kwa hiki kipindi ambacho amekuwa kwenye madaraka mpaka Mungu ambapo amefikia hatua ya kumpenda na kuamua kumchukua. Unamzungumziaje JPM na hisia zilikuja vipi mpaka ikafikia kuandika hilo shairi ambalo baadaye tunaweza tukalisikia baadhi ya beti zake na watu wengine waweze kujua lilikuwa ni shairi la namna gani?
Asante. Kwanza ningependa kuanza na kwa nini niliamua kuandika shairi kwa kutambua mchango wa hayati JPM ambaye alikuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course, Watanzania wengi tunafahamu na dunia nzima, Afrika kwa ujumla inafahamu kwamba JPM alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii.
Kwa hiyo natambua mchango wake kwa namna ya pekee sana. Ninamchukulia Joseph Pombe Magufuli ambaye ni hayati kwa sasa, lilikuwa ni daraja la kuvukia. Yaani ni kama vile tulikuwa kwenye daraja, sasa tunavuka kutoka kivuko kimoja kwenda kingine, tufikie maendeleo ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba tunajua kwamba tuna vision ya maendeleo kufikia mwaka 2025.
Ndio.
Kwa hiyo lilikuwa ni daraja letu ambalo lilikuwa inatuvusha. Kwa ile baada ya kupotea ghafla hiyo ndoto, of course nilipata attention kubwa sana na nilipata stress sana, kwa maana ya kuwaza sasa tumeondokewa na mtu ambaye ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kuona kwamba ameondoka mtu muhimu, idea sasa ya kuandika ilikujaje? Idea ya kuandika ilikuja baada ya kuna mwanafunzi anasoma hapa hapa DUCE, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu anaitwa Mayasa Ali, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Alinitafuta akaniambia, kaka, naona kuna kitu ndani yako, hivi hauwezi ukaandika shairi likawa moja ya idea za kuzipresent katika haya majonzi ya kuomboleza kilio. Kwa vile nilikuwa na emotion sana ya kuwaza msiba kama umetokea ghafla. Kwa hiyo nilikuwa bado sijapata wazo la kuandika.
Kupata nguvu ya kusema uandike pale kwanza.
Sikupata nguvu kwa sababu ni msiba mkubwa sana.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa baada ya hapo nikaona kwa sababu ya kutoa pole kwa taifa langu, familia yangu, familia ya JPM, ndugu zake, yani dunia kwa ujumla tumepata tatizo. Nikasema anyway, ngoja nifanye hiki kitu, ndo ikaja idea ya kuandika Lala Salama JPM kama idea ya shairi.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Shairi la Bwana Yegela linaitwa Lala Salama JPM. Hapo baadaye mtapata nafasi ya kusikiliza baadhi ya beti, mtasikia ni nini amezungumza mle. Je, kama watu wangetaka kukufuatilia zaidi katika mitandao yako ya kijamii ili waweze kupata shairi zima au na mashairi mengine ambayo unayafanya, kwa sababu tunajua hapa utatupa tu utaghani shairi kwa ufupi na sio kwa marefu sana. Tungependa kujua watu wakitaka kufuatilia shairi kwa uzaidi, kama unatumia YouTube, labda unatumia Instagram, mitandao yako ya kijamii, wapi watu waweze kukufuatilia na majina yako yanatumikaje?
Ukizungumzia mitandao ya kijamii, ninatumia mitandao miwili. Natumia Instagram. Instagram natumia jina la Official Yegela Writer, Official Yegela Writer ndio majina ambayo natumia. Lakini kwa upande wa Facebook ambako nilipost of course ni kwenye written, sio kwa ile clip ya kusikia sauti. Na kule natumia Njemu Yegela Poet TZ. Ndio majina ambayo natumia, Njemu Yegela Poet TZ ndo kwenye mitandao ya kijamii natumia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu atafuatilia, pengine ungehitaji nitoe mawasiliano.
Ya, ni vyema kwa sababu mtu mwingine anaweza akahitaji umwandikie shairi au akavutiwa zaidi mkahitaji mfanye kitu, mnaweza pia ukatoa mawasiliano, ni vizuri pia.
Namba ambazo natumia kwa ajili ya mawasiliano, kwa WhatsApp natumia 0744 47 82 90. Namba ambazo natumia kwa ajili ya mawasiliano, yani zile calls, natumia namba ya Airtel 0685 49 3361. Namba nyingine ambayo ni ya Tigo 0655 15 3361. Kwa hayo ndio mawasiliano ambayo kama mtu atahitaji nimwandikie shairi lolote liwe la Kiswahili au la Kiingereza linalohusiana na theme au dhamira ya aina yoyote, naweza kuandika.
Basi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Uni Media, nafikiri mmekwisha msikia Yegela, amekwisha tupa maelekezo kwamba katika mitandao yake ya kijamii anatumia majina gani, lakini pia ameshatoa mawasiliano yake. Binafsi nimemsikiliza na nimeona kwamba ana kitu, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kama mnahitaji kufanya kitu chochote, lakini pia kwenye kuonesha support kwa nianze ni kwa wanafunzi kwanza wa DUCE ambao mnamfahamu, ambao mko sehemu tofauti tofauti, muende kwenye peji zake muweze kumfollow na kuweza kumshauri mambo mbalimbali kupitia peji zake. Lakini pia wanafunzi wengine ambao wako vyuo tofauti tofauti Dar es Salaam, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Hii ni kuonyesha kwamba vijana tunaweza na tunaweza tukasapotiana katika mambo mbalimbali. Basi Bwana Yegela, ningependa kujua kwamba una matarajio gani sasa katika swala zima la uandishi, lakini Pia uweze kuwashauri vijana wengine namna ya kuweza kubalance issue ya masomo, kwa sababu tunasema kipaji kinamlipa mtu kwa sasa. Katika dunia inakokwenda tunaangalia zaidi katika swala la kipaji, una nini cha ziada tofauti na wengine. Kwa hiyo ningependa washauri vijana ambao wana talents mbalimbali kwamba wanaweza kumanage vipi masuala yao ya masomo, lakini pia kujikita katika talents zao. Lakini swala jingine ni we mwenyewe binafsi una mikakati gani kuhakikisha uandishi wako unapiga hatua zaidi? Hatutaki tuje tusikie kwamba uandishi wa fulani uliishia tu sehemu fulani. Kwa hiyo tunahitaji tusikie mwisho wa siku kwamba mwisho wa siku umekuwa mwandishi mkubwa na matamanio yako ni yapi zaidi. Lakini pia ningependa kujua ni nani anayekuvutia katika masuala ya uandishi. Ni mwandishi upi wa vitabu ambaye anakuvutia? Huenda ni kwa Afrika au ni kwa Tanzania, yeyote yule juu ya uandishi wake anakuvutia wewe, na ndio maana labda alikufanya mpaka ukawa interested na swala zima la uandishi. Karibu sana.
Asante. Umeuliza vitu vya maana, nashukuru kwa maana ya kwamba itaweza kusave watu wengi. Kwanza nikianza na kwamba unawezaje kama mwanafunzi wa chuo kuweza kufanya talent ambayo ulionayo. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukiheshimu kwanza, heshimu muda. Yeah. Of course tuna muda wetu wa kusoma na tuna muda wetu wa kufanya mambo mengine. Kama mtu una kipaji, hakikisha una balance kati ya muda wa kusoma na muda wa kufanya sanaa yako. Kwa hiyo mimi hakijanizuia kwa sababu nina balance muda, kwamba muda huu, unajua uandishi hauwezi ukawa unautumia kwa kuandika kitu zaidi ya masaa 5. No. Mimi kwa mfano natumia masaa 2 au 1 kuandika peji 2 au peji 1. Au kama naandika shairi natumia saa 1 au masaa 2 kuandika shairi lenye beti hata 10.
Samahani kidogo, ningependa kujua lakini kwamba huu uandishi wako umejikita katika ushairi tu peke yake au unaweza kufanya maandiko mengine zaidi?
Mi naandika mashairi, naandika novel kwa maana ya riwaya, pia naandika tamthilia.
Sawa sawa. Okay, basi tunaweza kuendelea.
Na sasa tukianza kuendelea, nimesema swala la kuzingatia muda.
Sawa.
Lakini kitu kingine, kuna watu ambao wametutangulia, ambao wana experience zaidi yetu. Mimi hapa na marafiki zangu wengi sana, wanafunzi naosoma nao, lakini pia walimu wanaonifundisha. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiniinfluence sana kuandika na ni mwandishi pia ni mwalimu mmoja anaitwa Dr. Mbijima.
Sawa sawa.
Rose Mbijima ameandika vitabu mbalimbali vya Kiswahili ikiwemo ngano, mashairi na riwaya ameandika pia. Kwa hiyo anani-influence sana.
Yeah, namfahamu huyo mwalimu wangu huyo.
Yeah, nafikiri ni kitu kizuri kama unamfahamu.
Sawa sawa.
Umesema kwamba nani ananivutia katika career ya uandishi.
Yeah.
Kimsingi nilipoanza kuandika shairi la kwanza kabisa, shairi la kwanza naandika lilikuwa inaitwa Esther my Esther. Lile shairi nilivyoandika nikapost kwenye group la wanafunzi, wakaniambia hauwezi ukaendelea kisanaa.
Sawa sawa.
Hauwezi ukaendelea kisanaa kwa sababu kuna waandishi wengi wameandika, lakini nikasema no, haiwezekani kwa sababu vitu vingi havijaandikwa, mambo mengi yanatokea, tunafili, yani dunia tunahisi tofauti. Kwa mwandishi aliyenivutia na natamani nifike mbali zaidi, kuna huyu mwandishi Wole Soyinka.
Wole Soyinka.
Wole Soyinka ananivutia sana vitu mbalimbali.
Sawa sawa.
Kuna kitabu chake novel inaitwa The Interpreters.
Sawa sawa.
The Interpreters, kuna tamthilia zake kwa mfano ili inaitwa The Lion and the Jaw. Kitabu kizuri, yani nikisomaga hivi na feel one day nifikie hivyo vitu. Lakini wapo wengi tu, kuna Chinua Achebe, wote wale wana influence kama kuikuza brand ya uandishi wa Tanzania.
Basi ningependa kujua nini mikakati yako kuhakikisha kuwa huu uandishi wako unapiga hatua zaidi. Umejiwekea mikakati gani? Yaani ni utaratibu gani umeuweka juu yako kuhakikisha kwamba bana, aisee, kuhusiana na career yangu hii ya uandishi nataka nifike mbali zaidi?
Mikakati ambayo kimsingi nahakikisha kwamba inafanikiwa. Kwanza, swala la kwanza, kuishi na watu. Mkakati wa kwanza ambao na focus ni kuishi na watu vizuri. Umeona? Kwa kigezo cha unajua hauwezi kuitwa fulani bila watu.
Sawa sawa.
Kwa watu ambao utakuwa unakutana nao kwenye, tunazungumzia taasisi kama chuo. Kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba hapa chuoni tuna walimu wanaotufundisha, wapo katika labda kada ya somo unalolisoma, wapo katika matawi mengine.
Ndio.
Hawa watu ukiwatumia vizuri, kimsingi wana upeo mkubwa wa kuonyesha kwamba wewe unaweza ukafika Mahala fulani. Kwa hicho ni kitu ambacho nakiwaza sana kwamba niendelee kuwa na moyo wa kuishi na watu wazuri, yani niishi nao vizuri ili mahala fulani nitafikia malengo yangu.
Okay, sawa sawa.
Lakini wakati mwingine ni kuhakikisha tu, yani unajua ndoto haiwezi ukaitimiza kama haufanyi kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitahakikisha kwamba ninapata wasaa wa kukifanyia hicho kitu muda wote. Yaani nikipata tu muda kwamba nataka nifanye hivi, basi hicho kitu nakaa ya kuhusiana na uandishi nakaa nakifanya.
Kuhusiana na uandishi wako unakaa unafanya. Sawa sawa.
Kusoma hainizuii kwamba nisifanye hicho kitu. Kwa hiyo nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii na ili nifanikiwe lazima niwajibike, hamna namna. Kwa hiyo dunia ishahama katika sehemu ya uandishi au sehemu ya uwajibikaji.
Sawa sawa.
Kwa bila kuwajibika siwezi kufanikiwa. Kwa mkakati wa pili ni huo kwamba lazima nifanye kazi, niwajibike. Yeah.
Basi kwa kuhitimisha, ningependa labda watu waweze kulisikia shairi lako, lakini pia wakumbushe shairi lako linaitwaje na uweze kugani angalau kama ni beti moja au beti mbili, itategemea na namna ambavyo umeyakamata mashairi yako. Karibu sana.
Shairi langu kama ambavyo nilisema mwanzoni linabeba kwa kichwa ambacho kinaitwa Lala Salama JPM.
Lala Salama JPM.
JPM.
Sawa sawa.
Sasa kwa namna ya kwamba niweze kuwapa kionjo cha beti angalau moja au mbili, of course ngoja nitoe moja kwa maana ya kwamba ya ukumbusho kwamba Lala Salama JPM. Shairi linaanza kwamba Lala Salama JPM, sitaki kuamini kama ni kweli, lakini machozi na huzuni inatesa moyo wangu. Kwa nini hii iwe ni kweli na mioyo yetu iumie kwa machungu? Ninaona yaliyo machungu. Kwa nini baba umeondoka? Pole kwa familia yako Jemedari, Mama Janeti, pole kwa machungu. Afrika nzima inalia kwa machungu na ukanda mzima unalia kwa uchungu. Buriani John Pombe Joseph Magufuli, lala salama asilani, kwa heri ya kuonana. Kwa
Ndugu wafuatiliaji, hicho kilikuwa ni kipande cha shairi ambacho amekiimba ndugu yetu hapa katika shairi lake ambalo linasema Lala Salama JPM. Tayari kashatueleza kwamba tukitaka kujua mashairi yake mengi zaidi tuyafuatilie sehemu gani kwenye mitandao yake ya kijamii. Huko tutaona nyaraka zake nyingi ambazo ameziandika ambazo ni za mashairi. Lakini kwa shairi hili pia ambalo amelitunga ambalo ni rasmi kabisa kwa ajili ya maombolezo kwenye huu msiba wa taifa ambao tulionao mpaka sasa, unaweza kulifuatilia katika kurasa zake za kijamii. Sina mengi zaidi, nataka kusema tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Uni Media kwenye YouTube channel yetu, lakini katika Instagram page yetu ni Uni Media TZ. Huko utakuta habari kadha wa kadha ambazo zinahusu vyuo mbalimbali vya Tanzania, na hakikisha kuwa unatufollow, una like, lakini pia unatoa komenti yako yoyote ile ya ushauri kulingana na kile ambacho kimepostiwa kwenye peji hizo. Lakini pia katika YouTube channel usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukupa taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tumeziweka kwenye mtandao wetu wa kijamii. Ulikuwa na mimi Benjamin Julius.